Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kunipa nafasi. Mimi kama mbunge wa jimbo la Rungwe, kwanza natoa shukrani zangu za pekee sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mmetupatia mradi mkubwa sana pale Nkunga, tunajenga park house kwa ajili ya utunzaji wa parachichi zetu, bilioni 10 tunapatiwa pale. Umetupatiwa soko la kisasa la ndizi tunajenga hapa chini, tumepita hapo, tumepewa bilioni 2.1 na soko limeshaanza kujengwa tayari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana tena, nakuwa sina fadhila kushukuru serikali kwa sababu mwaka jana tu wakati tunapiga kampeni tulikuwa na tatizo kubwa sana la bei ya chai na chai kiwanda cha chai kufa, lakini hivyo tunavyoongea sasa hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakulima wa chai wameshalipa tayari bilioni 1 na milioni 185 ambazo walikuwa wanadai kwa miezi 6 zimeshalipwa tayari kwa wananchi, lakini pia kiwanda kinaenda kufunguliwa mwakani mwezi wa kwanza, kiwanda kinafunguliwa cha chai. Na changamoto chache, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umenipa muda mchache. Changamoto ya kwanza ambayo tunakuomba, ambayo ni ombi kwako, tunaomba barabara yetu imeshaingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka Kiwira kuelekea Isangati kilomita 26 kujenga kiwango cha lami. Tunaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ichukue hiyo barabara ili ijengwe kwa kiwango cha lami. Lakini pia barabara nyingine kutoka pale KK kuelekea Ileje, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba pia hii barabara ijengwe kwa kiwango cha lami, kwa sababu imeshaingia pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunakuomba sana sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini tunashukuru pia kwa mara nyingine upande wa parachichi. Mwaka jana tumepata shida sana, bei za parachichi zilikuwa chini, lakini mwaka huu parachichi imeanza kuuza kwa bei nzuri 2500. Tunaomba serikali isimamie bei ya parachichi kwa ukaribu ili wananchi wapate kipato kizuri katika maisha, waendeshe maisha yao. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ni hayo mawili ambayo nataka niongee. Tunaomba sana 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 utufikishe sana kwa Mama Samia, kwa tunashukuru sana kwa yote ambayo tutendea katika jimbo letu la Rungwe. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Rais akifanya kampeni, yale yote aliyaomba na Wizara ya Kilimo imetekeleza. La kwanza yalikuwa madeni ya chai ambayo tumeyalipa yote kwa 100%. La pili aliomba kuhusu pack house kwa ajili ya kuhifadhi parachichi. Tumeshaanza moja, maanake tutajenga majengo mawili makubwa yenye thamani ya bilioni 10 na soko la ndizi ambalo tayari tumeshaanza. Kikubwa ni kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo wewe ni msimamizi wake, kila mnachokisema kinatekelezeka, na sisi kama wasaidizi tuwaahidi wananchi miradi yote hii ambayo tumeahidi kuitekeleza tutaitimiza kama ambavyo tumesaini katika makubaliano, maelekezo ya Rais na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mkuu, kwa haraka haraka kabisa nichukue nafasi hii kuendelea kukupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na ni mbunge wa jimbo la Ileje, naibu waziri wa ujenzi. Na jimbo la Ileje, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa sehemu ya wilaya ya Rungwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara ya kuanzia hapa Kiwira Igogwe kwenda Isangati hiyo ilikuwa barabara ya kwanza ya mkoloni kwenda Ileje, na ilikuwa haipo kwenye ilani, ndio imewekwa kwenye ilani, na tayari tumeshawaelekeza mameneja waanze kufanya shughuli za awali kwa ajili ya kuanza kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, kwa sababu ilikuwa bado haijafanyika, na ni kilomita 26 tu kutoka hapa kwenda Isangati, na kwa barabara ya Mbalizi kuja Isangati, Isangati kwenda Ileje tayari mkandarasi yuko site akiwa anasanifu. Kwa hiyo tutakuwa tumeshapunguza sana njia kutoka huku kwenda kiwanja cha ndege pale Songwe. Kwa hiyo niwahakikishe tayari iko kwenye mpango. Lakini kuhusu barabara ya Kimo Ikuti Ibungu Kafwafwa inakwenda makao makuu ya wilaya ya Ileje, tunapoongea sasa hivi ipo kwenye usanifu, ambapo huyu anayefanya usanifu ndio anayefanya pia barabara ya kutoka Mbalizi Isangati kwenda Shigamba. Kwa hiyo tukishakamilisha usanifu ndio tutaanza sasa kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia Mheshimiwa Wabunge, jambo likishafanyika hiyo inakuwa sio ajenda. Lazima nikiri kwamba tulikuwa na barabara ambayo ilikuwa na changamoto kubwa ya kutoka Katumba kwenda Lupaso, mkandarasi yuko site anafanya kazi. Tulikuwa na kipande kingine cha kutoka Mbambo kwenda Kibanja, mkandarasi alikuwa hajalipwa fedha ya awali. Tunapoongea ameshalipwa, kwa hiyo muda wowote ataanza kufanya kazi.